Waziri Innocent Bashungwa amefika katika kijiji cha Mkiu, kata Madope, wilayani Ludewa, akiwa ameongozana na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Madini kuona kiwanda cha mbunifu huyo, kikiwemo chanzo cha kuzalisha umeme wa nishati ya maji.
Lakini teknolojia ambayo mnahitaji kuyeyusha ili jiwe litoe chuma. Sasa na sisi tuna taasisi, katibu mkuu Profesa Shemdoe, Profesa katibu mkuu nimekuja naye tuangalie changamoto ambazo mnakabiliana nazo, hizo taasisi tuziagize zifike hapa, ziangalie teknolojia mnayotumia, tuangalie namna gani tunaweza tukaiboresha ili iwasaidie kuzalisha na mpate hela.
Kutokana na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Viwanda kufika katika eneo ambalo kiwanda cha kutengeneza zana mbalimbali kwa kutumia madini ya mawe ya chuma, Mzee Ruben Mtitu amezungumzia ujio wa waziri wa viwanda na biashara hapa mkoani Njombe.
Watu wa madini walikuwa na ushirikiano pamoja na sisi mpaka soko tulivyokuwa tunaangalia soko lilivyojifunga. Baadaye alivyokuja Waziri Doto Biteko, ndio siku ilivyopandishwa thamani haya mawe, ndio siku ilivyoanza mgogoro na vile vitalu vyetu si kunyang'anywa na afisa madini na wanaanza nini wanahusika. Sasa tukienda kulalamika wanatuambia kesho kesho kesho, na kati kule tumeshatumia mpaka hivi sisi tumefilisika pale, tumetumia karibu milioni 88.
Hata hivyo, Waziri Bashungwa kwa kushirikiana na Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Nishati ameahidi kuwa wataendelea kumuunga mkono mjasiriamali huyo ili uzalishaji wa bidhaa muhimu zitokanazo na chuma ziweze kuzalishwa kwa wingi hapa nchini.
Wetu anahangaika kwa ajili ya watu wa kawaida kama nyinyi, na uchumi wa nchi tunataka muushikilie nyinyi watu wa kawaida.
Pata ajira. Nashukuru sana,
Kwa hiyo mtembee kifua mbele, hizo changamoto tutazishughulikia.
nashukuru sana.
Katika kukamilisha ziara yake mkoani Njombe, Bashungwa ametembelea kiwanda cha kusindika parachichi cha Olivado kilichopo wilayani Wanging'ombe na kuwataka wananchi kuendelea kulima zao la parachichi kwa kuwa serikali inaandaa miundombinu bora ya upatikanaji wa soko la parachichi. Kutoka hapa mkoani Njombe, Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.